Bwana.
Mbali wapi? Hamna umbali wowote.
Kutoka pale stendi. Wewe uko mbali.
Oi. Kama kawaida. Hapa ni niko la mmoja. Ai, ndo ameniomba hapa nampeleka kwa Mpalange. Hana shida. Hana shida, hana shida, hana shida. We kama unakuja njoo, hana shida. Yeye ndo ameomba, yeye ndo ameomba. Sasa kama mtu ameomba kwa nini umkatalie? Wakati jambo linawezekana. Wewe uko na nani? Fresh. Fresh. Kwa hiyo wewe na wanao wawili, sawa, haina noma. Haina noma, ndio vijua. Tunampeleka hapa. Familia yangu siwezi kumkataa. Ameniomba nimpeleke kwa Mpalange na mimi ndo lazima nimpeleke. Itambo kweli kwa namzungusha leo ngaona sio kweli bwana, nampeleka. Mwanangu, yani nikikwambia mwanangu kweli kweli lazima nimpeleke. Yaani umesikia kuna vitu vya kugailisha lakini sio huyu mwanangu ndio maana nakwambia hata nyinyi mkija fresh tuna join.
Wananga.
Wako wawili, subiri basi mama. Ndio nilikuwa naongea naye. Huyu anataka kwenda kwa Mpalange ndio nilikuwa naongea naye.
Sikia.
Subiri mama. Ana haraka kweli kweli. Mimi nampeleka. Mwanangu nampeleka.
Wananga, hem nisikilize basi.
Subiri basi mara moja namaliza. Haina shida, nampeleka. Nyie njoeni sasa chapu. Nyie mkiongezeka watatu, wanne, watano safi. Huyu mgeni bwana lazima enjoy. Sio ana ujanja wa hivyo. Sasa ingekuwa mjanja sasa ingekuwa anapajua, asingetaka kupelekwa. Haina noma, haina noma. Hapo huko tunageuka tuingie hivi.
Niache bwana. Niache bwana.
Oe, huko tunageuka situ hivi.
Uko wapi?
Tuende kwa Mpalange au?
Afu Nanga wewe. Wewe umeniambiaje? Mimi sasa si mtani kwako.
Tunaenda mtaani.
Sasa wewe unaongea kauli gani hizo?
Kwani mimi mtaani kwangu wapi?
Wewe umesemaje? Nakuja mtaani kwako?
Ndio.
Sasa wewe unaongeaje kama hivyo?
Wewe kwenye simu unasemaje? Blaza nakuja huko unipeleke mtaani kwako, si ndio?
Ndio.
Ndio tunaenda au shida iko wapi?
Sasa wewe ulikuwa unaongeaje hapo na wenzio?
Nangu tu amenipigia simu ananiuliza niko wapi, nikamwambia kuna mtu anampeleka kwa Mpalange.
Ah, we Nanga, acha mambo ya ajabu bwana we. Hayo mambo ya ajabu bwana we. Mimi sijafunga safari kuja kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo bwana we.
Kivipi yani? Sijakuelewa.
Hivi Nanga kweli mimi ninavyokuheshimu na mimi nilivyokuwa ndugu yako, mdogo wako kabisa kitaani pale watu walikuwa wanajua tuna roll vizuri, unakuja kunifanyia mimi mambo ya ajabu kama hayo. Eti unaita wa kwanza, unaambia mtu aje hadi watano. Kwa hiyo yani nije huku wewe uje kunikatili mimi huku Nanga?
Sijakuelewa.
Ah, wewe mimi nimekuja kwa nia gani?
Uje kwangu
Ndiyo nipaone kwako. Sasa mbona unataka wapi?
ndio tunaenda au kwa Mpalange?
Ah, we Nanga bwana, we Nanga bwana.
Wewe mweu, wewe acha uchizi wewe. Acha uchizi wewe. Acha uchizi wewe.
Uchize vipi?
Wewe fala nini wewe? Unaona kama unawaza vitu vya kipumbavu pumbavu. Mimi nakaa wapi?
Si ndio huku tunapoenda huku mtani?
Sasa si ndio ninakokaa panaitwaje ninapokaa mimi?
Ndio kwa Mpalange?
Sasa we mshenzi nini? Unawaza tu mambo yako ya kipumbavu pumbavu hapa. Mimi naweza kukaa nikazungumza mambo ya kijinga hapa? Mbona kwa kama mpuuzi rafiki yangu?
Kwa
Kwa mimi nisiongee na wewe, umesema unataka ucheze PS.
ndio.
Sasa si ndio watu hao wanaopiga, mimi ninaweza kukaa chini nikae nicheze PS na wewe mshenzi nini? Mimi nachezaga PS.
Mimi ndio nacheza PS.
Sasa mimi nacheza PS.
Sasa mbona una
Hao si ndio wanataka kucheza naye mabingwa wenzio. Wewe umesema utafuta mabingwa. Ingawa hawa wanauliza kwamba kule kwenye zile nini sehemu za gaming ushawahi kucheza kule, nikamwambia huyu mgeni huko anakokuja ndio maana nataka nimpeleke leo. Au ushawahi kucheza huku game za huku? Ushawahi kucheza huku? Sasa kumbe unapiga piga kelele za nini sasa? Anaenda kwa kuliko unataka kwenda huko. Nenda huko uliko unataka kwenda.
Hata hivyo stendi mbali. Kwa hiyo huku ndo kwa Mpalange.
Wewe bwege nini unakaa unawaza vitu vya kipumbavu pumbavu hapa. Mimi ningekuwa na ushenzi wa design hiyo, mimi ningekaa nipigizane kelele na wewe hapa. Kwanza kwa nini umewaza vitu vya kishenzi kama hivyo? Kwa hiyo haya, pale mnataka tupaiteje nyinyi washenzi?
Tatizo kauli
Nyie pale mnataka kauli nyinyi au sisi ndio tumebadilisha? Si nyinyi wenda wazimu.
Sasa hata kama kwako kwa Mpalange.
Lile eneo linaitwaje pa? Haya wewe unawaza nini? Kwenye haya tupeni jina sasa eneo lile tuliiteje? Tupeni jina.
Sasa kule si nyumbani kwako kwani?
Tupeni jina eneo lile mnataka tupaiteje? Kwa sababu mimi naongea vitu ninavyovielewa, wewe unaelewa vitu vingine, si ushenzi huo?
Ah, so hivyo Nanga, hata mtu kweli akusikia unaongea vitu kama hivyo nafikiri mimi ananifikiri. Wewe mwambie bwana mimi nakuja na dogo hapo nyumbani. Sio eti unamwambia mtu eti nampeleka dogo kwa Mpalange, unanipelekaje mimi?
Mimi nakaa wapi?
Ah, hata kama ndo
Wewe unajua huyu jamaa kaniuliza vipi mpaka nimemjibu hivi?
kakuulizaje sasa?
Sikaniuliza uko maeneo gani unampeleka wapi udogo?
Ah. Sasa ungemwambia nampeleka nyumbani, sasa unamwambiaje unampeleka?
Nyumbani wapi? Mimi nina nyumba ngapi? Mimi nina nyumba ngapi?
Ah.
Mimi nina nyumba ngapi? Ah, nikimwambia mtu unampeleka nyumbani, akijua nampeleka kwa Mabonge, akijua nampeleka kwa Abu kule. Kote si nyumbani kwangu mimi. Lazima nimuelekeze mtu mimi wapi? Na nyumbani kwangu mimi wapi? Unaleta mambo ya kishenzi hapo, unakaa unaongea mambo ya kipumbavu pumbavu, jitu zima unakaa una akili unaongea ushenzi tu hapo. Ah, unakwenda unapajua huko.
Twende na
Ah, nimegaili sasa siongozani na wewe.
basi black.
Ah, nimegaili siongozani na wewe, na wewe utajua sasa nauli umetolea wapi. Unakaa unaniongelea mimi upumbavu hapo.
Nisameani vijana, unajua kidogo kuna kauli.
Ah, ndo tupeni jina sasa kule mnataka tupaiteje?
Sasa huku ndio kunaitwa kwa Mpalange, ila sometimes brother na yeye kauli zina.
Cha mambo ya kipumbavu bwana. Unakaa unaongea mambo ya kishenzi bwana. Hiyo kauli unasema wewe vipi ndio kitu kibaya kilichoongeleka mpaka unasema
Sasa kwa kama hapo unasema unanipeleka.
kama tena.